Sisi taarifa zenyewe nafikiri hata kama ulivyoziona wewe tumeziona kwenye social media, lakini tumejaribu kufuatilia tukaambiwa kwamba hizo ni za kweli, na hakika hizo taarifa tumezipokea kwa taharuki au tuseme kwa kutofurahishwa nazo kwa namna zilivyokuja. Hatukuzitegemea kwa sababu kwa mazingira ya kesi yenyewe sio kitu tulichokitegemea kwa kweli, kwa hali ilivyo.
Kwa nini unadhani?
Yaani kwa kifupi sijui nianzie wapi na sijui una muda kiasi gani, labda nieleze kwa ufupi ama kwa kirefu.
Anzia hapo hapo tu wakili, twende tu, twende tu, twende tu, twende tu.
Aha, sawa. Sasa mkataba kati ya Fei na klabu yake, sisi kwa namna tulivyousoma na yeye alivyokuwa ameusoma, una kitu kinaitwa release clause ama wengine wanaita buyout clause.
Ndio.
Ni kifungu ambacho kinampa haki mchezaji kuweza kununua uhuru wake kwenye mkataba, na hicho kifungu hakielezi ni wakati gani, lakini kinaeleza ni kiasi gani cha pesa kinapaswa kulipwa, na mchezaji ametumia haki yake katika dirisha la usajili kuweza kujiondoa kwenye mkataba. Kwa hiyo hicho kifungu kilikuwa kiko dhahiri kabisa, na chenyewe kinarejea kifungu kingine, kifungu namba 2.3 ambacho kinaongelea kuhusu pesa kiasi gani atazolipa. Lakini upande wa klabu wao walikuja wakasema kwamba kuna kifungu kingine kinachotaka kwamba lazima kuwe na sababu, wanasema just cause, yani sababu za msingi zinginezo. Na sababu za msingi zinginezo kwa mujibu wa taratibu za FIFA zimeorodheshwa. Sasa sisi tunasema kwamba hapakuwa, kwa kifungu kile kulivyokuwepo, hapakuwa na sababu za, yani hakukuwa na ulazima wa kutoa sababu zinginezo kama tu mchezaji anaweza kulipa kiasi hicho kwa wakati huo na akaweza kuwa huru kutokana na mkataba wake. Kwa hiyo hiyo ilikuwa iko hadharani kabisa, haina tatizo. Na hicho ndicho kifungu ambacho Fei alitumia katika kujiondoa kwenye mkataba. Kwa hiyo sasa kama mchezaji ameshaonyesha kwamba hana nia ya kuendelea kucheza, sisi tulitegemea kwamba kwa mazingira ya football ni kama tuchukulie, tufananishe na ndoa, kwamba huyu ameshasema hana mahaba na mpenzi wake, mnamrudisha nyumbani aendelee kuishi maisha ya ndoa, ni ngumu sana kuweza kufanya hivyo.
Kabisa, ndio, ndio.
Kwa hiyo hatukutegemea kama huu uamuzi ungeishia tu hapo kudeclare kwamba Feisal ni mchezaji halali wa timu ya Yanga. Ingetafutwa namna ya kwao kufanya kumalizana. Kwa hiyo uamuzi huu mimi nauchukulia ni kama ni uamuzi wa mitego, kwa sababu pamoja na mambo mengine, kitu alichoenda kuomba pale TFF ni kwamba Feisal aseme kama anaye mrubuni ili avunje mkataba. Kwa hiyo uamuzi kusema kwamba huyu bado ni mchezaji halali, maana yake ni kwamba wameingia kwenye ule mtego kwamba kuna mtu wa tatu anaweza kuwa amemrubuni, ili kwamba kama huyo mtu wa tatu anataka kuja kufanya mawasiliano na kumnunua mchezaji, basi akawalipe Yanga au akafanya majadiliano na Yanga wamuuzie kwa bei wanayotaka wao. Lakini bei ya yeye kuondoka kwenye mkataba ilikuwa ishaorodheshwa kwenye hicho kifungu. Kwa hiyo huo mkataba, yani mimi ninavyoona uamuzi umetolewa kwa ajili ya kuwanufaisha Yanga kwa maslahi yao, lakini umeweka katika hatari maslahi ya mchezaji.
Sasa ndio uamuzi ndio huo sasa, tayari umeshatolewa na kamati. Nyinyi msimamo wenu ni upi? Mnakwenda kasi ama mnabaki na hayo maamuzi?
Hapana, mpaka sasa hivi mchezaji hajaridhishwa. Ni tangu mapema tu, hata tulipokuwa kwenye kamati alisema kwamba hana mpango wa kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Uzuri ni kwamba hili swala la Feisal haliko peke yake, yuko na familia yake, na msimamo wa familia na yeye mwenyewe mpaka sasa hivi ni kwamba hatujaridhishwa na uamuzi wa kamati. Tutachukua hatua stahiki kwa ajili ya ku challenge. Sasa challenge yenyewe nafikiri challenge namba 1 ni hiyo, kwenda kuomba marejeo kwenye hiyo hiyo kamati ambayo inaweza ikaonekana kama ni kupoteza muda, lakini ni kukidhi matakwa ya kanuni. Lakini baada ya hapo tunaweza kwenda kasi. Sasa hiyo yote itategemeana na namna mchezaji mwenyewe atakavyoliangalia hili swala, lakini pia Yanga wenyewe wanaweza wakakaa wakaona kwamba pamoja na kwamba wamepata huo uamuzi hauwanufaishi sana, umeona, kwa sababu kwa mfano kama wakisema yeye ni mchezaji wa Yanga kama walivyosema, hatujajua sababu zake, labda tukipata sababu tutajua. Lakini kama walivyosema kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga alafu akashindwa kuitumikia Yanga au akashindwa kucheza Yanga kwa mazingira aliyokuwa nayo kisaikolojia sasa hivi, inakuwaje?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walivyo order specific performance ndio kama ile kwamba unalazimishwa ndoa ya mkeka. Sasa yani au akasema kwamba bwana ameshindwa kucheza kwa kiwango wanachokitaka wao, wanawezaje kukazia hayo maamuzi? Yani ni vitu vigumu kidogo kwa kufikiria, Lakini labda tunahitaji muda zaidi kuweza kukaa chini na kujadiliana sisi wenyewe kama timu ya sheria, lakini pia kuongea na mchezaji.
Mke, kwa hiyo sasa baada ya kukaa hapo ndo mtajua kama mnakwenda kasi ama mnaridhika na maamuzi ya kamati.
Ya kwamba kwenda kasi kunategemea pia psychological preparedness ya mchezaji, kwa sababu mchezaji akiwa ni mteja, mteja anaweza kuamua kwamba bana, hiyo endelee nayo. Kwa mteja ndiye anayesema kwamba bana, tuende mbele ama tuache. Kwa hiyo hamna maslahi ya mtu mwingine zaidi ya maslahi ya mteja. Hilo ni la kwanza. Sasa tutatumia njia gani kwenda? Ndio nimesema kwamba itabidi tukae tujadiliane, tuone tunachukua hatua gani na tunatumia mbinu gani.
103.3 CFM Dodoma.